Kiungo cha kane, kiungo cha kane cha Roho Mtakatifu, kiungo cha kane. Roho Mtakatifu ana sehemu ya kane au kiungo cha tatu cha Roho Mtakatifu kinaitwa kane, na ni mmea unaotoa harufu nzuri ulio kama mlozi. Ni mmea unaotoa harufu nzuri na una picha au mfanano wa mlozi. Unafanana mlozi. Nafikiri unaelewa mlozi ni nini. Kuna mimea fulani inakuwa inaenda juu, inaota kwenye maeneo ya maji, alafu inaenda juu. Nani anafahamu mianzi? Ndio hiyo inaitwa milozi, kwa lugha nyingine inaitwa milozi. Kwa hivyo unakuta inakuwa ni mirefu sana, alafu ni migumu. Kwa hivyo nao kane inafanana hivyo hivyo. Ni mmea unaotoa harufu nzuri ulio kama mlozi. Ukivunjwa hutoa harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatakiwa uelewe kwa habari ya Roho Mtakatifu na namna alivyo. Watu wengi wameambiwa tu ukijazwa Roho Mtakatifu nena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ukinena kwa Roho, ukijazwa Roho Mtakatifu utafanya miujiza na ishara, utatoa unabii. Lakini nataka niwaambie kitu ambacho unatakiwa ukielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho unatakiwa ukielewe kwamba Roho Mtakatifu huwa anatukuta kwenye eneo la kuwa tuko juu, au ni kama niseme tumejitukuza. Maana mlozi unapoota unaenda juu, sawa? Na ili upate harufu nzuri kutoka kwenye huu mmea unaitwa kane, ni mpaka uvunje. Sasa sikiliza vizuri, mpaka uvunje. Nimesema mmea ni mmea unaotoa harufu nzuri ulio kama mlozi, ukivunjwa hutoa harufu nzuri. Kwa hivyo ule mmea mpaka uvunje kwa juu. Sasa ukishauvunja, alafu kuna harufu inafanya nini? Inatokea. Harufu inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Harufu inatokea. Harufu inatokea. Harufu inatokea. Sasa Roho Mtakatifu anapotukuta au anapokuja kwetu kutujaza, Bwana Yesu asifiwe, kutukuta katika mazingira ya kiburi cha asili, kule kujiona kwa asili, kiburi cha asili, kujitukuza kwa asili, kujiona kwa asili. Yaani mtu anakuwa kama vile ameinuka mwenyewe na kujiinua. Tunakuwa kwenye hali ya kutaka kuonekana kiasilia. Ndivyo mwanadamu alivyo. Tunakuwa na hali fulani ya kujikweza kweza, kujitukuza tukuza, kujiweka juu, kujiweka kama watu ambao wamejiinua. Kwa hivyo kane ina ishara kwamba sasa kwa sababu hiyo Mungu anapotujaza Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu anapokuja kwetu, anatukuta kwenye hali hiyo ya kane, tukiwa juu sana. Tuna majina tumejiwekea, tuna tabia za kutokushuka, tuna tabia za kutokunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa ili umekwazika, hutaki kuelewa tena. Tunakuwa kwenye hali fulani za ni kama mnyama mnyama vile. Yaani tunakuwa katika hali ambazo sio za kujidhili, sio za kushuka, sio za kunyenyekea, sio za kujiweka chini. Kila mtu akifanya kitu lazima anataka kuonekana.
Asikike, atukuzwe, awe yeye ndiye, hakuna mwingine. Kwa hivyo tunakuwa kwenye asili ya kibinadamu, asili ya kiburi cha asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kane anapokuja Roho Mtakatifu katika kiungo hiki ambacho ni cha msingi sana kama kane, tukiwa kule juu, ili kuweza kutoa harufu nzuri kwenye mti wa kane, mmea wa kane unavunja. Unavunja. Baada ya kuvunja sasa harufu inaanza kutokea nzuri. Sasa na sisi hivyo hivyo huwa anafanya kitu kimoja, anatunyenyekeza, anatunyenyekesha, anatushusha, anatuponda ponda, anatusaga tikitiki. Maneno haya anaweza kuyatumia. Anaturekebisha kwa kutusaga tikitiki, kutuponda ponda, kwa kutuvunja vipande vipande, ili sasa tuanze kutoa ibada ya manukato kwa Mungu. Na tukiwa na kiburi hatuwezi. Tukiwa na kujiona, kujisifu, kujisikia, kujitazamia, kujiamini, kujitumainia, Kiburi cha uzima, kiburi cha mali, kiburi cha pesa, kiburi cha maisha mazuri, Kiburi cha pengine mali na namna ya maisha, ufahari. Tukiwa kwenye kile kiburi, tukiwa kwenye hali ile ya kujiinua na kujitukuza, Roho Mtakatifu huja naye hutusaidia kwa kutunyenyekesha, kutusababisha kunyenyekea, kutuvunja vipande vipande, kutusaga, kutuweka katika hali ya kushushwa, kunyenyekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kukuta mtu tu kwa sababu kazi fulani imempa kiburi, siku akijazwa nguvu za Mungu anashangaa anapishana na boss, alafu kazi imeisha. Watu wengine watakwambia manabii wa uongo ni mkosi. Sawa? Sema huu ni mkosi. Huwezi kuokoka ndio alafu yanatokea haya. Wewe una mikosi. Lakini huenda hiyo kazi imemfanya mtu ni mbovu sana. Hawezi kumsikia mtu. Yeye anajiona na pesa na kila kitu. Hamuelewi mchungaji, hamuelewi cha nabii wala cha mtume wala haelewi mtu yoyote. Yeye ni kama Mungu fulani. Kwa hivyo Mungu akaona huyu, hii kazi ndio yenye shida. Sasa anaokoka akidhamiria kuingia ufalme wa Mungu. Akija kujazwa nguvu za Mungu, anatoka tu pale anaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni mdada fulani. Anashangaa boss anamtaka. Akikataa, alafu boss anamuondoa kazini. Akishamuondoa, utamuona kanisani ananyenyekea. Anamtafuta Mungu, anamhitaji Mungu. Wanasema ni mkosi. Walimu wa leo watakwambia wewe una mkosi. Jina lako kwanza hili ni bovu. Uliitwa jina gani? Wataanza kwa sababu nyingi sana. Lakini wakati huo kumbe Roho Mtakatifu amegundua huyu mtu namna ya kumkunja ndiyo hii. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kumweka sawa ni hivi. Namna ya kumrekebisha ni hivi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutumia pia vitu vya namna hiyo ili tuweze kutoa harufu nzuri katika kane, kutuvunja, kuturudisha katika hali ya kushuka, kujidhili, kunyenyekea, kutuweka chini ili tuweze kufanya nini? Kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya msingi sana kwamba tuweze kuwekewa mazingira ya kumkaa na Mungu, kutoa harufu iliyo njema. Kwa tukishaondolewa kiburi, kumbe tunaweza kuwa na harufu njema kwa Mungu kiroho. Tushaondoka kwenye ile hali ya kujitukuza. Ni sisi, ni kanisa letu, ni huduma yetu, ni madhabahu yetu tu, ni mtumishi wetu peke yake. Ile hali Roho Mtakatifu akija akaiondoa, tunaanza kutoa ibada njema. Maana anabaki tu ni Bwana. Ni Bwana, ni Mungu. Sio sisi tufanyao, ni Bwana. Kwa sababu kile kiburi kimeondolewa. Kule kujiinua kumetoka ndani yako. Hata mtu asipokuita nabii haupati shida. Kwa sababu hiyo sio hoja.
Hata mtu asipokubariki hauoni kama ni shida, kwa sababu amekuondolea. Na kama unavyoelewa kwamba watu wengi hawapiti hii process, hii hatua ya kwenye kane ya kutengenezwa, kule kushuka. Watu wengi hujiona kama wao ndio. Hata kwenye matoleo na fedha, hata kwenye huduma hizi, unakuta watu husema tu wao ndio, na wanaona kama wao ndio. Bwana asifiwe. Na wanaweza kuwaza ni sisi ndio, kwa sababu hichi kitu hakijaondolewa. Bwana asifiwe. Sasa tunatakiwa tujiulize, na wakati mimi nafundisha somo hili kwa mara ya kwanza kwa namna, nilimsikiza nabii mmoja akiwa anafundisha, na wakati anafundisha nilisikia kama huenda sikujazwa. Namna tu ya ufundishaji nikasema hii itakuwa ni nyingine. Kwa sababu fikiria sasa, watu wamejazwa nguvu za Mungu, wananena kwa lugha, wanasema wao wana roho wa Mungu, lakini bado wanajisikia wao ndio. Bado kuna kazi. Haleluya. Bado wanaona kwamba sisi bila sisi hakuna kinachoendelea. Bado hiyo sio matengenezo, ni makali. Bado wana fikra za kama sio mimi basi ujue bado, kwa sababu kwenye kane unavunjwa. Na unajua kuvunjwa kuna uchungu. Kuvunjwa kuna kupoteza umbo la kwanza. Yaani unakuwa mrefu, unakunjwa, unavunjwa, unakuwa vipande viwili. Basi huwezi kusema ni mlozi. Basi umevunjwa. Lazima useme jina lingine. Kwa hivyo hiki kiungo ni cha muhimu sana katika Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha ni kitu cha juu. Kutoa unabii ni kitu cha juu. Lakini kila ambacho kinafanyika ndicho cha kina chenye msaada mkubwa kwako, hasa katika maisha haya. Kwa sababu unaondolewa ile umbo la kwanza la kiroho, linakuwa umbo lingine. Umbo ambalo mtu anaweza akasema hakika ni Bwana. Haleluya. Akafanya kazi kwa amani na furaha na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu anajua sio yeye, hata kama ni fedha sio za kwake, hata kama kanisa sio la kwake, hata kama ni huduma sio ya kwake, hata kama ni karama hakupata kwa nguvu zake. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba hii eneo la kane ni la msingi sana kwenye safari yetu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Hili eneo la kane ni la msingi sana sana kwa habari ya ufalme, ni la msingi sana ili eneo la kane, kwa sababu linatufanya tutengenezewe umbo ambalo litakuwa lina sura na manukato ya kimungu, uzuri wa Mungu mwenyewe, harufu ile ya Mungu. Haleluya. Yaani unaongea na mtu anasema kwamba hakika ana Mungu. Hautasikia majigambo, hautasikia majivuno, hautasikia kuwatupia wengine, hautasikia akidodosa kwamba kama hawakufanya wao mimi sifanyi. Hautasikia hivyo vitu, kwa sababu ukweli ni kwamba huyu mtu ana asili sasa ya mbinguni. Yesu akasema, Yohane Mbatizaji, yani pasa unibatize wewe ili kutimiza haki yote, wakati yeye alitakiwa abatizwe. Ndio mfumo wa kane hiyo. Akanyenyekea yeye ili abatizwe, akashuka ili yeye abatizwe. Na Yohane Mbatizaji alikuwa mdogo kwa Kristo, lakini ilibidi Yesu abatizwe na Yohane Mbatizaji. Hiyo ndio mfumo wa kane anaozungumzia. Anakuvunja, na ukivunjwa lazima, nikichukua mguu wako Emmanuel nikauvunja, kwa maana halisi hautakuwa unavyokuwa, na kutembea kwako kurudi nyumbani lazima vitakuwa vitu viwili tofauti, kwa sababu nimekuvunja. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba unakuja ukiwa mzima mzima kwa Roho Mtakatifu, alafu unavunjwa, umbo linabadilika. Unaanza kuwa mtu mwingine. Namna ya kuongea wanasema hakika huyu mtu amebadilika siku hizi. Namna ya kuomba huyu mtu amebadilika. Namna ya mitazamo na mielekeo umebadilika, kwa sababu kane inafanya kazi ya kutunyenyekeza, weka katika mazingira ambayo tutaanza kwenda na Bwana sasa na kumpa sifa Bwana, kumtukuza yeye aliyetuita. Hiyo ni kane katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tunaelewana kweli? Na Roho Mtakatifu hukutia mafuta ya kibali chema. Baada ya kuwa umevunjika vunjika, hapo ndipo watu hupata kibali. Ukitaka kujua hiyo, anasema Mimi Bwana anasema huwashusha wanaojikweza, huwainua wanaojidhili. Kumbe unapovunjwa na kushushwa chini na kunyenyekezwa na kufanywa uwe katika hali ya kudhiliwa, katika hali hiyo ndipo mtu anapata kibali. Hata wewe unajua kwamba ukiwa unaomba na ukawa na uwezo wa kitu fulani, huwezi kukiomba kitu ambacho una uwezo nacho. Kama unazo pesa utaombaje pesa? Baba, kwa jina la Yesu nipe fedha, wakati unazo kwenye benki. Huwezi kuomba fedha wakati unazo. Na ndio maana hata Mungu huwa anatushangaa. Eti watu wanaomba fedha za ujenzi na pesa ziko benki hawezi kuzitoa wakajenga. Inabidi Mungu awashangae kwamba mnataka pesa zipi? Mlizonazo katoeni hizo, alafu zikiisha mimi nitawapa nyingine. Kwa sababu huwezi kwenda kuomba kitu ambacho huna. Na ndio maana Roho Mtakatifu hutukunja na kutuweka chini, kutufanya tudhili. Katika hali ya kushuka na kunyenyekea ndipo tunapata kibali chema. Anaposema kibali chema, ndio maana nimesema kwamba mtu anaposhuka akagundua kwamba hawezi kuishi utakatifu pasipo Mungu, ndipo sasa anaanza kunyenyekea na kushuka na kulia na kumwambia Bwana nisaidie, alafu kibali kinapatikana. Anaambiwa sasa utaweza. Kwa maana hicho ndio kibali. Bwana asifiwe. Mtu anapogundua kwamba siwezi kuacha hii roho chafu ya zinaa au uongo na udanganyifu isipokuwa ninaye Roho. Haleluya. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayenifundisha, ndiye atakayenipa uwezo huo, ndiye atakayenipa uwezo, hiyo neema ya kuweza kushinda hicho kitu. Maana yake anasema nimejaribu mara 10 nimeshindikana. Umenielewa sasa? Huyo ni Kane, Roho Mtakatifu katika mfumo wa Kane. Nimejaribu mara 10 kushinda hii roho ya zinaa, imeshindikana. Bado nimeanguka hata jana. Yesu, nimefika mwisho wa nguvu zangu. Inaitwa Kane. Anashuka na amekuvunja vunja, maana amekuacha utegemee akili zako, umeshindwa. Amekuacha utegemee maarifa yako, umeshindwa. Amekuacha utegemee mtazamo wako, umeshindwa. Amekuacha utegemee fikra zako, umeshindwa. Sasa unamwambia Bwana, nimefika mwisho wa nguvu zangu. Bila shaka utakuwa umevunjwa tayari. Bwana asifiwe. Unakuwa tayari umefanya nini? Umevunjwa. Na ukishavunjwa sasa unaanza kutoa harufu njema. Unasema wewe ni Bwana, hakuna mwingine, nahitaji msaada wako. Sasa Mungu anaanza kusikia harufu nzuri sasa. Hapo ndio Mungu anasikia harufu nzuri. Unaposema bado najitutumua, najiweza na naweza kupambana mwenyewe, hapo hakuna harufu nzuri kwa Mungu. Hakuna manukato. Sawa? Lakini baada ya kuwa umesema sasa bila wewe siwezi. Hii roho nimepambana nayo, nimekemea, nimefunga, vyote maombi yote nimeyaomba, lakini haijawezekana. Sasa nataka wewe Mungu Roho Mtakatifu shuka unisaidie. Hapo ndipo na umevunjwa sasa. Alafu unaanza kutoa harufu njema, anashuka na kusaidia, ile roho inatoweka, unakuwa mshindi. Kwa maana halisi hakuna eneo ambalo linahitajika kanisani kama hili. Maana watu wengi wanajitosheleza wenyewe. Watu wengi wao wana nguvu za kufanya, sio kwamba Mungu anawapa nguvu. Watu wengi wana hekima zao, maarifa yao, usomi wao, dini yao, imani yao, vitu vyao. Kwa hivyo hawapati nafasi ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Hawapati nafasi ya kunyenyekea na kushuka ili Bwana ndiye awe kimbilio lao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili Bwana awe kimbilio lao. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunaelewana kweli? Kwa hivyo unakuta Kane ni eneo zuri sana la Roho Mtakatifu, maana hututia mafuta ya kibali chema. Unapomaliza ile hatua ya mwisho ya kunyenyekea, kushuka, kujidhili, umevunjwa vunjwa vipande, kuna la kwako tena, bali Mungu aanze kufanya kazi. Hapo ndipo napata kibali kwa Mungu. Ndio maana nasema kwamba mimi huwapa neema wanyenyekevu na kuwapinga wajikwezao. Kwa nini? Anawapa neema. Unaposikia neema ndio kinaitwa kibali.
Si ndio? Unaposikia neema inaitwa kibali. Mimi huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hivyo mtu apewe unyenyekevu akiwa bado ni mlozi, mtu mrefu. Yuko kwenye hali ya kujitukuza yeye, hali ya yeye ni yeye, anajua, anaweza kujilinda, anaweza kufanya hiki, anaweza kufanya. Yaani mtu akiwa kwenye hali hiyo. Na ndio uelewe kwamba mtu anaweza kuwa amekufa kiroho lakini anajua yuko hai kiroho. Kwa lugha rahisi. Anaweza kuwa ameshakufa zamani. Kwa sababu ukishafika mahali ambapo unajitegemea wewe, ulishaisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya maombi tunaomba hapa leo ni kwa sababu hatuwezi wenyewe. Na ndio maana hata maombi ya watu wengi, makanisa mengi, watu walio wengi, hautasikia maombolezo ya rohoni, hautasikia watu wameshuka chini, wamelala chini, wanagaragara, wanasema Bwana ni wewe. Wanakuambia maombi ya siku hizi ni ya boss life. Ni kwa sababu watu wengi wanajiweza wenyewe. Watu wengi wana kila wanachokiona. Hata hiyo miujiza wanajua ni wao wameinuliwa, hakuna shida. Lakini wasijue huenda kuna miujiza mikubwa ingefanyika zaidi ya hiyo kama wangenyenyekea. Kwa sababu kibali chema kinakuja tu mahali ambapo tumeshashuka na kunyenyekea. Haleluya, asifiwe. Haleluya. Mimi huwapa neema wanyenyekevu. Na hivyo Roho Mtakatifu anakuja anakuweka kwenye eneo hilo kwanza ili upate kibali. Na ndio maana watu wengi ambao hawana maisha ya maombi. Msikilize vizuri sana. Haleluya. Na usinielewe vibaya, kwa sababu kuna watu pia wanaweza kuwa wana maisha ya maombi sana lakini bado wana kiburi. Kwa sababu kuomba sana haina maana wewe ni mnyenyekevu. Ni namna unavyoomba. Watu wawili wakaenda kuomba mbele za Mungu. Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo akasemaje? Yeye alikuwa ni mtu wa hekaluni, wa kanisani. Akasema mimi natoa zaka mara mbili. Nafunga mara mbili kwa wiki, alafu natoa zaka. Lakini huyo mwenzangu takataka huyo, hana lolote. Na huyo mtoza ushuru akasema acha niende na mimi nikaombe. Wote wanaomba. Kwa hivyo ilikuwa ina maana kwamba mtu kuwa muombaji haina maana ni mnyenyekevu. Oh. Unyenyekevu ni kitu kingine, kuomba ni kitu kingine. Haleluya. Simeelewa kweli? Yaani mtu anaweza kuwa yuko busy kanisani anaomba, lakini kwenye unyenyekevu hayupo. Mtoza ushuru akasema mimi ni mtenda dhambi, sistahili hata kusimama mbele yako. Bwana nipe neema. Yesu akauliza wanafunzi, kati ya hawa nani alipata neema? Mwalimu, ni huyo mtoza ushuru. Ndiyo. Ndio akazungumzia habari ya kujikweza. Haleluya. Uendapo mbele za Mungu usijisifu, usijitukuze. Akaanza kufundisha mambo haya yote na kuwaonya juu ya unyenyekevu na habari ya kiburi. Akawaambia unyenyekevu na kiburi, kwa sababu asili ya Mungu ni kututoa chini kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ile anatumia mwanasiasa mmoja, bottom up, bottom up. Kutoa chini kwenda juu, sio juu kwenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Na hii njia ndiyo ambayo Mungu anatupitisha ili tuwe watumishi wazuri. Huwa hapa ndipo panafaa. La sivyo unaweza kuta mahali mtu akaingiwa na uchungu. Miujiza yote imefanyika hapa, mbona hamjanisema hata mimi ni mtumishi wa Mungu? Unanielewa eh? Kwani Mungu amewafungulia mmepata kazi, mmefanya, mbona hata mjasimama madhabahuni mkasema mimi ni mtumishi wa Mungu? Mtu anaweza kuuliza watu hivi. Na inatokea sana katika makanisa yaliyo mengi. Kwa sababu anaanza kufikia mahali ambapo ni yeye. Na ni dalili kwamba pamoja na kunena kwa lugha, unyenyekevu haupo hapo. Pamoja na kunena kwa lugha, anataka heshima yake. Mbona mtambui kama mchungaji hapa? Mchungaji haendi hivyo. Ina maana kuna kitu anataka kukiishi kinyume na Mungu. Nataka kutambulika. Na hapo ndipo kane haipo. Unakuwa umebaki mlozi mrefu, haujakunjwa. Ni kane lakini haijavunjika. Kwa hivyo hatoi harufu nzuri. Na ndio maana nasema kwamba baada ya kiburi kuingia ndani, kikaa ndani ya mtu, mauti kiburi utangulia mauti. Maana yake nyuma yake kuna mkurugenzi anaitwa mauti, anakufuatilia. Sasa uelewe ibada ilivyo ya ajabu. Watu wanaweza wakaomba sana lakini bado wana kiburi. Watu wanaweza kuwa wanafunga kila siku lakini wana kiburi. Aina ya maombi. Je, katika maombi yao kuna kuvunjika?
Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya imani kuna kuvunjika, kuna kusema Bwana siwezi, kuna kusema Bwana mimi sistahili. Je, kuna kusema kwamba Bwana hata hivyo mambo hayo yalifanyika kwa utukufu wako. Je, maombi hayo yana vitu hivyo? Je, tunapofanya kazi ya Mungu katika mioyo yetu tuna kujitukuza tukuza. Hata niache kufanya, nione watafanyaje. Hata niache kufanya hiyo huduma, tuone watafanyaje. Hey, ni kwa sababu kuna kiburi kimeingia. Kuna hali ya kujitukuza imeshaingia. Adui wa imani ameshaingia tayari. Mauti yamekaribia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni watumishi wengi wachache ambao huduma zao zinaenda hatua kwa hatua na kukua. Yaani kuna watu wengi kwenye huduma wakifika mahali fulani mstari unachorwa imeishia hapo. Kinyume chake inatakiwa mtu kama alianza huduma akiwa na miaka 25, anavyokuwa akifika 70 kuna kiwango ameenda katika mambo ya rohoni na maendeleo yake kijumla. Sawa? Aenda afike miaka 90 mpaka na kufa kwake, mpaka wanasema yani hata kwenye kitanda chake cha kufa ulikuwa ukienda akigusa tu hivyo unapona. Hii inaitwa kuinuliwa. Yaani tutakao mpaka kwenye kitanda chetu cha kuondoka uwe umetukuzwa. Haujanielewa? Bwana asifiwe. Yaani mpaka kwenye saa yako ya kuondoka duniani uwe umetukuzwa. Lakini watu wengi hawafikii ile hali kwa sababu gani? Hii ni eneo la kane, kwao ni kizungumkuti. Hawajafikia eneo la kuvunjwa vunjwa na Roho Mtakatifu mpaka sasa waanze kutoa ibada yenye manukato, ibada ambayo mtu si yeye tena bali ni Bwana. Paulo akasema si mimi niishie bali ni Kristo aishie ndani yangu. Paulo alijua amepigwa sana kwa ajili ya Injili, amefika mahali hata hajui maisha yake, anajua tu maisha ya Yesu, hajui maisha yake mwenyewe, anajua tu habari ya Yesu, basi imeishia hapo. Haleluya, asifiwe. Haleluya. Unyenyekevu unajulikana. Tunaenda, inafika mahali unakuta, unaweza kukuta kanisa lina mazingira kama haya mfano. Haleluya. Lakini huyo mtumishi wa Bwana ana RAV4 Prado. Fikiria, abnormal. Huwezi kusema kwamba lazima watumishi wa Mungu wajulikane. Wewe ni mgonjwa. Unyenyekevu ni wa aina gani? Unatakiwa ufike mahali useme hapana, haiwezekani Bwana wangu akawa na nyumba ya namna hii, si ndio? Alafu mimi nina nyumba nzuri, haiwezekani. Mimi nauza hivi vitu nipeleke kwa bwana wangu. Umekunjwa, umevunjwa. Wewe ni mnyenyekevu. Unajua unyenyekevu na mambo mengi sana. Hapo umeshuka wewe. Ili Bwana atukuzwe, umeshuka wewe. Hilo eneo sitagusa. Sitafa. Hivyo ndio vitu vya kushuka. Lakini watu wengi inabidi tupambane na Bwana. Yaani tit for tat. Wewe mimi, unaona ni kushindana shindana. Na kule kushindana shindana kunaondoa ile hali ya kushuka. Tunakosa kutoa manukato kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba msikize vizuri sana. Ili somo ni fupi, sichukui muda mrefu. Nataka tu uelewe kitu hiki alafu tuendelee na safari. Kwamba hili ndilo eneo linaponza watu hata kwenye utendaji wa miujiza na ishara na maajabu. Mbona nimeokoka lakini situmiwi? Wewe umesikia watu wakiuliza hivi. Mimi nimeokoka lakini situmiwi na nani? Mungu anatumia mlozi. Fikiria, Mungu anatumia mlozi umenyooka. Anatumia kande iliyokunjwa. Ukishakunjwa unatumika. Lakini ukiwa umerefuka umeenda mwenyewe, Mungu anakutumia kufanya nini? Hata wewe unajua ukiwa na mtoto ambaye hakusikii, unamwamini katika jambo lipi? Hey, maana utapiga kichwa kila siku, unapiga tu, unapiga na rungu, mara mshipi, mara hiki, kila saa, kwa sababu hakusikii.
Kwa hivyo hata ukitaka kumtuma sokoni unajua huyo hatarudisha change.